Bas, haraka. Namba wenya khutsia hasi. Uli bulayi. Uli bulayi, uli bulayi, uli bulayi.
Basi. Sawa sawa. Asante. Asante sana, asante sana. Maragoli hoye! Wamama mwa! Wamama mwa! Wazee hoye! Asante sana. Mimi naitwa Ndakwa David, mbunge wa Malava constituency. Nimekuja hapa miaka 4 mfululizo. Wakati ule nilikuwa nakuja nikiwa mbunge, nikiwa MCA mara tatu, na wakati huu nimerudi kama mbunge. Watu wa Mbale, watu wa Maragoli, asanteni sana kwa makaribisho yenu. Kwanza mimi kabla sijasema chochote, kwa sababu nyinyi watu wa Maragoli kupitia kwa Prime Cabinet Secretary mumechangia sana uongozi wangu kuwa mbunge Malava. Ndio nikasema ya kwamba nihakikishe ya kwamba leo sijatembea peke yangu. Nimetembea na watu wa Malava basi karibu 7 ili nikuje kusherehekea na nyinyi. Na kwa kuwaonyesha kwamba watu wa Kabarasi wanapenda watu wa Maragoli, nataka watu wa Malava wasimame waonyeshe kwa ishara kwamba mumefika. Ndio hao wote wamefika. Asanteni sana tena, wewe mikono mara ya pili. Asanteni sana kwa nafasi yenu kukuja na kuacha mambo yenu. Prime Cabinet Secretary, nitaomba nafasi ya dakika moja chairman wa Kabarasi, kwa sababu tuko kwa cultural festival, akuje asalamie tu nyinyi na aseme tumekuja kuangalia ile kitu mnafanya, na sisi pia siku ingine tuwalike. Mr. Matanza, kuja hapa ili useme neno moja tu na wa Maragoli wakusikie.
Basi woluyali Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, viongozi ambao wako hapa, wabunge, abasakhulu bemima cha abalokoli, abalokoli bosi bamwikhale, mirembe bosi, mirembe khandi. Asante. Khwitsire ano Abakabras bamwakhalola balia bosi betsire ano ili balole khulimo mukholanga emilukho khumwimo kwa bulano burinanwa. Kwa hivyo hata sisi huko kwetu tuko na Wakabras, Kabras Council wako hapa pamoja na sisi, na tunawaalika siku ile ambayo tutatangaza ya kwamba tuko na sherehe kama hii, tunaomba muje mshirikiane pamoja nasi. Ya mwisho, our brother Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, you are a special person in our hearts. Nataka kuambia umati ambao umekaa hapa, wakati wowote ambapo Musalia Mudavadi amesimama kura katika nchi ya Kenya, sisi watu wa Malava tunampigia 100%. Sisi tumechukua ni wetu. Lakini nataka kushukuru kwa niaba ya Wakabras bakhwitsira ano nabo ya kwamba alitembea na sisi akatusaidia tukaweza kupata ushindi kupitia kwa mtoto wetu Ndugu David Ndakwa. Si hiyo ni kitu ya muhimu sana? Tunashukuru, tunashukuru na Mungu akubariki. Siku nyingine wakhwikhulila mama weru nafwe khulitsa khukhwikhula lwe indalo iba niyakhatukha. Murio muno khumbulilisia.
Asante sana Matsanza. Prime Cabinet Secretary Patson Luhya, Lokoli Cultural, wote wako hapa. Prime Cabinet Secretary, nasema protocol observed. Nataka kusema maneno matatu kwa ufupi. Kitu ya kwanza ni kwa sababu ya Wamaragoli. Kitu ya pili ni kwa sababu ya Prime Cabinet Secretary, na kitu ya tatu is about power politics. Kitu ya kwanza, mwenye alianzisha Maragoli Cultural Festival he had a good idea. But kwa vile nyinyi mkaungana, nyinyi kama Maragoli community, mkasema ya kwamba ikuwe festival ya kila mwaka, watu wakikuja hapa kutangamana, it was the best idea. Cultural festival gives us identity. Cultural festival gives us entertainment. Cultural festival gives us business, mkiona watu wanafanya hapa. It gives us lesson to understand mahali tunatoka by nurturing talent, learning something, na tunasema kwamba as Mulembe Nation lazima tuongee kwa sauti moja, lazima tujue culture ya kila wengine, ili tukisonga mbele kwa meza tuna understand kwamba tunaongea kama Mulembe Nation. Pili, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, blessed is the community that has a son like Musalia Mudavadi. Blessed is the region of Mulembe Nation has a son like Musalia Mudavadi. Blessed is Kenya as a country vile iko na Musalia Mudavadi. Sio wengi watapata kama yeye. Leadership is nurtured. Leadership is protected and leadership is respected. Nimesema hivyo miaka mingi, inachukua muda mrefu kusema kwamba Mudavadi ameundwa vile ako hivyo. Kuna wale walikuwa na Musalia Mudavadi wakati wa Moi. They are not still in politics. Yeye mumeshikilia yeye, yeye amejitunza mpaka saa hii yako kwa serikali. Lazima mumshikilie mkisema ya kwamba mkienda mbele, you have a son in government, anaweza kuwa mbaya, but is the one who is there in government on the high hierarchy kwa meza ya William Samoei Ruto. Na lazima mshukuru yeye na mjishikilie, mjivunie yeye. Sisi kama Wakabarasi, we have always voted Musalia's direction in politics. Na tukikuja hapa tunawaambia kwamba we are not exceptional, we take him as our son. Huyu Musalia Mudavadi tunashikana naye mara tatu. Politically he has given us direction. Mara ya pili business, Musalia is a farmer in Kabras land. Huyu Musalia culturally or socially, Musalia is attached to Kabarasi because right now ni Basanji wa Kabarasi, so we are here belonging and we know we have to sit here kushikana na nyinyi. Kwa hivyo tukisema ya kwamba this is the way, lazima mshike Musalia Mudavadi mkijua ya kwamba watu wengine wanatamani hiyo position ako nayo, and leadership does not need a vacuum. Mkiwachilia mwanya kwa siasa, ile kitu Musalia Mudavadi ameshikilia, kuna mwingine ataimezea mate, hataichukua na mtalilia huko nyuma, because we just have one cabinet secretary who is prime cabinet in Kenya. Hakuna wawili, hakuna watatu. Nikimalizia, power politics. Mulembe Nation, you have never known what is in power mkishikamana, kwa sababu kuna wakati nilikuwa kwa matanga ya Shakava, I was privileged nyinyi kunipatia nafasi nikaongea kwa hiyo matanga, and I said when Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta kiti ya AU, nikasema ya kwamba nimesikia wind na nimeona wind inapeperushwa kutoka kwa lake inakuja huku, na Raila anaweza ingia kwa serikali, na nyinyi Musalia Mudavadi took risk, akasema ataunga William Samoei Ruto na earthquake kama kila mtu hataki. When Musalia entered into government, kila mtu sahi ako kwa serikali. Na wakati huo nilimwambia wind inatoka huku Nyanza inakuja ipate kama tumeshika Musalia Mudavadi akiwa na earthquake yake hapa kwa serikali ya Ruto, hamukusikia. Right now Raila Amolo Odinga alikuja akaweka clan yake ikakuwa ikaingia ndani na imekaa na matako ngapi? Mbili. Lazima mjue kwamba power is corrupt na lazima mshikamane, mkuwe kwa meza na numbers. Saya amesema kuna referendum, yeye amewahint what is coming next year. Lazima msimame, mshike vitambulisho na muhakikishe kwamba you have the numbers on the table. Akienda akinegotiate, akiangalia nyuma anaona nyinyi kama nyinyi ni majeshi. Olawulirisanianga. Lastly I say this, it will take you a long time again kuwa na mtu kama prime cabinet secretary kwa ile serikali inakuja. Utangojea ule unataka akuja achukue hiyo nafasi na hatapatikana. I only urge lawyers now who are in leadership, tusipikane tukitaka kupanda juu of selfish interest. Wale wako sahi wanataka hata kiti yenye prime cabinet yako nayo, wale wanataka ile kitu Ruto ako nayo. You don't have to step on other Luhya leaders ukiwa mudsling ukapikia matope ili ndio upande juu. We need respect so that we can also be respected. Mimi Prime Cabinet Secretary ninafurahi sana umenishika mkono. You are my political mentor and it will be all the way, all the way, and I'll help Samoei Ruto kudeliver Malava for two term 2027. Na mundu wanje Amani uko hapa, nimeona umesimamia watu wako vizuri. Ninajua mnanipenda sana watu wangu, nitaangalia vile Christmas mtakaa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Well said. Asante sana Bwana Ndakwa. Special request ambayo.